Wanaume wengi sasa mnavaa pete kwenye vidole gumba. Kakwambieni nani? Mpaka misikitini humu mmo. Kila mmoja angalie. Simwangalie mwenzio. Unavaa pete, mtoto wa kiume unavaa pete hapa kidole gumba. Who are you? What do you mean? Mtoto wa kiume unavaa pete kidole shahada. Mwanaume wewe. Hivi Waislamu akili inafanya kazi? Hebu jitambueni. Mtoto wa kiume unavaa mkufu. Mwanaume unakuwa unavaa hereni. Mwanaume unavaa hereni, wewe demu. Mwanaume unavaa kipini, unatoboa hapa kipini, unatoga pua. We demu ni shosti. Khanif. Kufanya vitendo vya kike na vya kike, wewe ni dayuth. Haya nakuambieni haya from my heart. Sikogopi wewe. Kwani wewe nikuogopi wewe ni nani? Umeleta duniani. Mtoto wa kiume wa Kiislamu jitambueni. Subhanallah. Subhanallah. Mtoto wa kiume. Haya yote wazungu wana mila zao na wana desturi zao. Mila na desturi ya Wafursi, wazungu wa asili, mama anapokufa akaacha mapambo yake, ni mtoto wake wa kiume. Waislamu wenzangu, watoto wa kiume popote pale mlipo duniani, mpaka katika European country, huu ni udayuth, ni uhanifi. Kwa sababu unapofanya vitendo vya kike, wewe mwanamume ni dayuth, hanifi. Acheni mchezo huo. Mwanaume anakuwa anavaa bangili, bangili, unavaa shanga. Watu wa Kigoma wao wanasema ibinigi, ibinigi, anavaa ushanga. Astaghfirullah alazim. Na hii ndiyo mila ambayo tumewafuata hawa, mila tumewafuata hawa. Juzi umepita mwaka mpya. Waislamu, mwaka mpya unawahusu wapi? Una wenyewe. Mwaka mpya unakuhusu nini wewe? 2024 sio yako, sio yako, ina wenyewe. Lakini Waislamu hawaelewi. Na haya ninayoyazungumza na uhakika kwenye mitandao mtamind na mtacomment, mtatukana, tukaneni mpaka mfe. Lakini huu ni udayuth, acheni mshanzi huo, tabia mbaya, Mtume hapendi.